Ipi ambayo wanaihitaji?
Hatimaye mchaka mchaka wa ligi ya mabingwa barani Afrika siku yake imeweza kuwadia tarehe 26 ambao ni kesho mishale ya saa 10 katika uwanja wa Benjamin William Mkapa tutaenda kushuhudia wananchi Young Africans wakitupa karata yao dhidi ya Al Hilal Omdurman kutoka Sudani, ambapo mchezo huo utapigwa mishale ya saa 10 za jioni. Kubwa zaidi ni maandalizi kuelekea huo mchezo. Young Africans tayari wapo tayari kwa ajili ya mchezo na kocha Ramovic aliweza kuzungumza kuelekea huo mchezo. Kocha amesema kwamba Young Africans Sports Club ni timu bora sana, lakini tunakwenda kucheza na timu bora pia, hivyo tunahitaji tuwe makini sana. Tunapaswa kuwa na utayari kiakili na kisaikolojia, kwani tunakwenda kwenye mechi ngumu sana. Hata hivyo, ninayo furaha kubwa sana kuiongoza klabu kubwa kwenye mashindano makubwa. Lakini pia akazungumza, hii ni mara yake ya kwanza kwenye ligi ya mabingwa, ni jambo la heri sana kwangu kushiriki mashindano haya makubwa nikiwa na timu kubwa ya Young Africans. Falsafa yangu kubwa ni nidhamu na kujituma. Napenda kuona wachezaji wakicheza kama timu, haijalishi unatumia mfumo gani. Kama wachezaji wako hawana umoja, ni ngumu kupata matokeo. Hiki ndo kitu ambacho ameweza kukizungumza kocha Ramovic, kocha wa Young Africans kuelekea mchezo wa ligi ya mabingwa barani Afrika dhidi ya Al Hilal Omdurman kutoka Sudani. Lakini kubwa zaidi ameweka wazi namna ambavyo anahitaji kunako kikosi chake. Falsafa yake ni nidhamu na umoja kwa kiasi kikubwa ndo anakitaka katika timu, kwa sababu anaamini katika nidhamu na kujituma kwa wachezaji itaenda kuwasaidia wao kuweza kuleta matokeo wanaoyahitaji. Lakini kubwa zaidi ameweka wazi kwamba kitu ambacho alichonacho yeye kwa sasa ndo mara yake ya kwanza kwenda kama kocha kushiriki kunako michuano ya kimataifa hasa ligi ya mabingwa barani Afrika. Kwa hiyo ni experience yake mpya kabisa ambayo anaenda kuianza hapo kesho. Maoni yako kuhusiana na hiki tujuze, lakini kubwa zaidi usiache kusubscribe katika YouTube channel yetu ya Mtanange TV.